Habari, leo naongelea kuhusiana na scrubbing. Scrubbing ni kusugua mwili wako kwa kutumia mafuta maalum yaitwayo scrub. Kuscrub ni kutoa ngozi iliyochoka. Wenyewe Waswahili tunaita nongo. Yaani ngozi, unajua sisi binadamu ni kama walivyo maybe wanyama au wadudu watokao mangozi. Jinsi siku zinavyoenda kuna ngozi fulani hivi inaenda haihitajiki. Huwezi kuiona kwa macho na ndio maana tunatumia scrub kuisugua. Ukisugua automatic unatoa ile ngozi kavu, chafu na kubaki na ngozi mororo ambayo tunatakiwa tuishi nayo sisi kwa wakati huo. Ni kiurembo zaidi, lakini ni kitu muhimu tunachotakiwa kufanya japokuwa hatuna utamaduni. Sasa leo nataka niwaonyeshe scrub mimi nazotumia. Mimi natumia scrub tofauti, unaweza ukaona makopo yangu yalivyo. Natumia scrub kutoka The Body Shop. Natumia scrub kutoka Shea Moisture. This is my best sababu ina yale mambo yetu yale ya antiaging and softening. Mimi simewambia ndo mkali wenyewe antiaging. Mimi na deal na antiaging mwanzo mwisho. Kwa hiyo nilikutana na hii ya Shea Moisture ni ya antiaging. Halafu hii aliniletea Damasnut. Damasnut wa Masnat Bridal. Hii ni nzuri, ni scrub imechanganywa na lemon na ginger. Yaani hata unapoitumia, I wish niwafunulie. Yenyewe ni ya urojo urojo ukikompea na hizi nyingine. Hizi ni kavu sana. Kavu yani ni sukari sukari ambayo ni kavu kiasi kwamba ukiweka mwilini hivi unaumia, zinakuchuna. Ila hii hapa is the best. Kwanza hata ukiwa na scrub huko, hata mtu akiingia bafuni kwako anahisi kabisa kuna ladha nzuri inatokea, unasikia harufu ya malimao na tangawizi. Hivyo basi kutokana na hizi nyingine ni ngumu sana, ukiscrub kwenye mwili wako unahisi unaumia. Tunatumia na apricot facial scrub ambayo amenifundisha Maznat. Hii naitumia kuchanganya na hizi scrub za mwilini. Yenyewe ni laini sana sababu inatumika usoni, inabidi iwe laini. Lakini hizi vile nimekuambia ni yana machumvi chumvi, sijui masukari ya huko baharini. Kwa hiyo ni ngumu sana ukitumia peke yake mwilini unahisi kama unachubuka. Kwa hiyo unatumia hii apricot scrub ya usoni, unachanganya na hii, then unakuja unasugua mwilini. Mimi naipendelea hii zaidi ya Shea Moisture. Kama nilivyokueleza ina mambo yetu yale anti-aging. Kama nilivyokuambia mimi anti-aging ndio mpango mzima mwilini mwangu. Kwa hiyo natumiaga mara nyingi hiyo, bila kusahau hii pia aliniletea Masnat akaniambia nijaribu, nayo ni scrub yenye ladha au harufu ya lemon na ginger. Ukipaka hata ukiwa unatumia hii bafuni, mambo fulani, harufu nzuri nini. Kwa hiyo natumiaga miguuni, mikononi na hata mwilini pale ninapokuwa. Natumai umefurahia somo langu la leo juu ya scrubbing. Tafadhali pita kwenye blog yetu 8020 Fashions, pia to follow Instagram, Facebook na Twitter kupitia jina letu la 8020 Fashions, na please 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 ungana na sisi kwa kusubscribe neno hapo chini lililoandikwa subscribe katika ZEZETV. Asante kwa kuangalia. Chao chao.